Watu kwa maandalizi tuliyoyafanya sisi kama Yanga, kesho hata yachukuliwe mawe 11 Mamelodi pia anakufa hapo. Yaani tutoke nje tuende kwenye reli tukachukue mawe ya reli 11 tuyapange, wewe jiwe Diarra, wewe jiwe yao, wewe jiwe Lomalisa, mpaka tunamfikia jiwe Clement, tutaua mtu kesho. Yaani hakuna option nyingine kwa Yanga zaidi ya kuchinja mtu. Wanaotuombea dua baya tufanane nao, hilo jambo
Haiwezekani.
Tumekuja kusafisha uwanja, uwanja uwe safi. Watanzania wanaokuja kesho waje wakiwa wanakuta eneo liko safi, hakuna nuksi, hakuna mkosi wote ambao umebakia humu ndani. Tumeutoa wote nje, tumeufungua uwanja umekuwa safi, na leo wenyewe ni mashuhuda, hamna moshi unaofuka humu, hamna mtu anachoma mahindi humu ndani, pako safi kabisa. Kesho inakuja kupigwa boi la viwango, boi la dunia. Shetani upo?
Na mimi nipo.
Zungumza na Watanzania.
Mimi nataka niseme hivi.
Sema.
Sikilizeni ndugu waandishi wa habari. Mamelodi Sundowns akikanyaga nyasi za Benjamin Mkapa anaanzia chuma tatu.
Ndio. Ndio.
Anapigwa chuma tatu, atake asitake. Ndani ya injinia kakaa kileleni pale anaangalia pira lake. Mungu wangu, yani anachezea chuma kuanzia 4. Hii ndo Yanga duniani, timu kubwa Yanga Africa.
Nawaambia kabisa, tukiwa tunamchinja Mamelodi kesho, serikali isifanyaje?
Siringilie. Yani atapigwa chuma kuanzia 10.
10. Sio 3. 10.
Nimeongezea.
Sawa.
Ndio, subiri kwanza nikwambie.
Sawa.
Nataka niongee kitu kimoja. Unajua watu wanajuaje timu duniani kubwa ni zile zilizosajili. Timu kubwa duniani ni ile yenye washabiki wengi. Da Young African washabiki wengi haina.
Nao.
Haya, tukija tukamwangalia Mamelodi na washabiki. Sasa da Young African ni kubwa kuliko timu zote Afrika na ndo timu itakuwa ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo eh?
Imeisha.
Nimefanyaje? Sisi leo tulikuwa tunawaombea dua, uongo kweli?
Kweli.
Wameshindwa. Wameshindwa. Kwa hiyo na wao jukumu lao kesho kutuombea dua. Yaani sisi tumewaombea leo.
Uzalendo uendelee.
Na kesho bidi wao watuombee tena. Tushinde ili nchi iwe na furaha.
Nyie mmepata naye sare hapo.
Na nakwambia katika siku kwenye maisha yangu nimepata tabu ni leo. Wenzangu mmejisikiaje nyinyi leo?
Sana.
Yaani kuiombea dua timu ambayo sio Yanga ishinde. Hebu tusikitie kidogo. Dakika 90 za leo ule utanzalendo, ule uzalendo. Mungu ametusaidia sana. Tumevumilia. Unaangalia pasi mtu anapiga. Hey, hey, anacheza mpira gani? Maana leo wakati unaangalia kitu unasema hapa nikimshirikisha Mungu. Mungu sasa anauliza wewe, are you serious kweli? Yaani unachokiomba ndio kitokee kwa hapa. Tukasema hapana. Lakini tukavumilia kwa sababu ni nini? Uzalendo.
Uzalendo.
Tumewaombea dua leo na kesho mtuombee.
Unaamini
Sisi wao watajua wao sasa. Sisi wana Yanga tunajimudu. Tunajimudu. Tutajaa kesho hapa na jambo letu tutalifanya wenyewe wana Yanga. Wao wakae majumbani, kazi yao watuombee dua. Tutawapa furaha. Maana leo daku haziliki huko. Kuna watu wametoka pale wanasonya muda wote. Paka kama ufanye mate ameisha mdomoni wewe. Kabla kwa anasonya tu anasonya anaenda nje. Kama shida gani shekhe? Mimi si maka mtaja Jobe. Ina shida gani? Sasa simuelewi. Unaelewa? Anaongea maneno asikisikiki mazo Saido kama nini wewe sikuelewi. Anapita anasonya anakwenda nje nikajua huyu kavurugwa.
Lakini kuna nafasi nyingine ya kupindua meza kule.
Meza ipi?
Meza ipi? Wewe Uarabuni hakuna meza, kuna carpet.
Semaji si
Hivi wewe unajua
Bana, Mbogo MC.
Uarabuni hakuna meza.
Mbogo MC.
Mbogo MC.
Mbogo. Njoo.
Pindua meza.
Nafasi ya kupindua meza kule.
Meza ipi?
Meza unapinduaje kwanza mwezi mtukufu? Wewe hujui kama huu mwezi mtukufu watu wanakula futari kwenye majamvi.
Kule.
Mbogo njoo.
Eh? Sijamuona mimi, sijamuona. Mmemwona nyama?
Hujazungumza na msemaji?
Nyie mmemwona? Ah, yule kashazoea. Kashazoea.
Mejeli kazoea
Ah, kashazoea.
Semaji.
Hivi niulize swali.
Sema ndio tata la
Hii timu iliyoanza leo mkiangalia vizuri haiwakumbushi Mbangula?
Semaji unamjua.
Ile timu iliyoanza leo, tuongee kizalendo hapa, tuongee kama nchi. Timu iliyoanza leo haiwakumbushi Mbangula vizuri? Sababu timu si ile ile. Timu na mimi nakwambia zili kama sio dua za Yanga zilikuwa chuma tatu leo.
Kwa kwenye dua za heri mlikuwa mnaomba pia
Kama sio dua za Yanga walikuwa wanakufa chuma tatu hawa leo. Tumeomba sana. Sio kuna moja striker yupo na kipa ajua kama kaanguka, sisi hao. Mungu istiri nchi yetu isipate aibu. Ndio sio kama Yanga mambo yetu yamekwenda. Lakini tungewaacha wenyewe.
Leo ilikuwa inna lillahi.
Wa inna lillahi
Yaani leo ilikuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Dua limesaidia hadi VAR haijafanya kazi.
Ameshazoea. Ndugu yangu ameshakuwa na uzoefu. Kama alipigwa mbili na Mbangula, machozi yakamtoka. Sembusa hili goli la Kiarabu ili shekhe.
Ahmed Ally hata ukimuingiza motoni anaweza asiungue.
Hapo sio walikuwa wanaitafuta nusu fainali?
Nusu ipi?
Nusu fainali ligi ya
Kwa jinsi alivyozoea shida.
Alafu kuna msanii wao mmoja anaitwa nani sijui yule, nani yule?
mabingwa.
Tundamani.
Huyo bwana. Eti kaenda kuimba nyimbo imeanza tu wanaanza. Tumechoka jina la Mwakalobo. Mwakalobo for life. Hii Mwakalobo ni for life. Yaani lipo sana kwao. Eti nyimbo tu inaanza wanaanza na masikitiko. Tumechoka kuitwa Mwakalobo. Kumbe wanaumia.
Sana.
Sasa tuwaite kwa sauti.
Mwaka
Mwakalobo!
Mwaka robo.
Bwana tuwaite tena. Mwakalobo! Tumwambie Tunda nyie ni nani? Mwakalobo. Akatunge nyingine sasa.
Semaji, mchana mchana hivi ni kama jambo lilikufa mara baada ya kusema kwamba Azizi hajarejea Diarra.
Nyie hamjaelewa kitu, waandishi hamjaelewa kitu.
Cuba.
Taarifa za Diarra na Azizi.
Una hasira? Hasira gani? Ah, uchungu bado kaka, uchungu bado. Uchungu tumwambie, uchungu unaopata wewe, uchungu unaopata wewe shekhe, uzuri ambulance hazijaondoka hapo. Tunakuaisha Temeke hapo.
Tumpeleke Muhimbili.
Madokta watuambia uchungu wako wewe bado wiki mbili au bado siku mbili.
Uchungu wako Ali bwana.
Niwaambie hawa watu. Nitamwambia Usi ana uchungu.
Ya muda.
Tutamchukua hapa tutampeleka pale Temeke hospitali.
Mwili amkalia sana sasa hivi.
Upimwe.
Madokta tuambia uchungu huu ni wiki mbili au siku mbili.
Uchungu wa kufungwa semaji.
Mpaka saizi niwaambie kitu.
Ishu ya Diarra na Azizi.
Nyie mmeona Gamondi pale. Mpaka saizi ambacho hamjakijua. Mamelodi Sundowns mpaka sasa hivi hawajui wafuate kikosi cha msemaji au kikosi cha Gamondi, washapagawa.
Lina uchungu. Dume zima lina uchungu.
Yaani wale Mamelodi mpaka saizi hawajui wasikilize kikosi cha semaji au kikosi cha Gamondi.
Bado kuna cha Suda.
Kikosi cha Gamondi Diarra hayumo. Umeona? Kikosi cha Gamondi Azizi hayumo.
Diarra.
Kikosi cha msemaji Diarra yumo. Kudadadeki. Hawaelewi. Hawa wanaanzaje kesho? Yaani sisi Yanga tumesoma Cuba. Kwa hiyo saizi kama alishaandaa mipango baada ya kumsikia Gamondi, sio hapa kesho bana tumeweka picha pale jioni pale. Pacome profesa amefanya hivi. Hivi mliona ile pose lile?
Nimeona vidole viwili vile ndo za kesho semaji.
Yaani Mamelodi kesho mpaka saizi hawajui Yanga wanakujaje kesho.
Na kocha akamtaja Pacome na Aucho. Alafu Gamondi ametaja Kuswega.
Kataja wote, sio kataja wote bwana kujua akafanya kazi ya kutujua. Yule ana kazi kweli kweli, katujua wote.
Tumpeleke Latoshen.
Mpaka kataja mpaka mashabiki. Usikie bana hawa kuna mtu anaitwa kataja, hamjafuatilia vizuri.
Godi ametaja.
Kuna Godi sijui kuna nani. Kasemaje? Master Key anatujua. Sasa tumwambie, mwambieni huyo kocha yule wa Mamelodi.
Yule anamjua hadi Godi Yanga.
Yanga alikuwa anaijua Google, ataiona kesho live.
Kwa amegugo kikosi.
Yes, ka Google katuona, atuona live kesho Benjamin Mkapa 3 kamili usiku hapa. Kesho muda day ikianza na kesho mechi ikiwa inaanza tu. Tumewambia watu wa uwanja wametukatalia. Nataka taa zote zizimwe za uwanjani.
Alafu iwe
Mechi ichezwe na tochi zetu za simu basi. Tunataka hilo. Yaani kesho mechi ikiwa inaanza tunainuka wana Yanga wote tunawasha simu zetu wote. Alafu tukamwambia meneja zima taa. Wacheze na mwanga wa tochi ili tuifungue muda day. Sasa kwa wamekataa tutapiga tochi zetu kesho kwa Mkapa. Dakika ya kwanza ndio mechi ikianza, tochi zinamulika zote. Hazitashuka hizo. Ule mwanga ndo kodi yenyewe.
Muda dei hapo.
Muda huyo, muda huyo.
Ndio muda
Ndio muda wake.
Tupe laza, tupe laza baba.
Ukiona Pacome ameanza wanangu, Aridi ya Ucho upo ndani wanangu, Gamondi akikuna kichwa wanangu, Injinia akitabasamu wanangu, Nganganga mguu wa shingo mguu wa roho, Msauzi akijichanganya lupaso, Nganganga mguu wa shingo mguu wa tumbo, we muda akipiga simu lupaso, muda huyo muda huyo muda siria haya, dakika za jioni, Msauzi kajichokea, lazima atapiga simu
Imeisha hiyo. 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 Ndio muda wake. Ndio muda wake. Ndio muda wake. Ndio muda wake.
Taita sana.
tu, na sisi tutaipokea.
Taipokea. Wewe! Kesho hiyo.
Na mimi na nyimbo, na mimi na nyimbo.
semaji, kuna mtu alikuwa anasema kwamba kulia kupokezana kwamba na nyie kesho hapa imeanzia pale Kariakoo itaenda Jangwani.
Sisi bwana leo huyo sasa.
Shabiki alikuwa akizungumza semaji.
Huyo. Huyo.
Huyo.
Ndio kuwa proof kwamba
Wewe aliyekutuma na wenzenu wote mliokatia tamaa Yanga, tuna kazi na nyie kesho Benjamin Mkapa, wote nyie tutakutana hapo kesho.
Hapo ambie ujumbe hujafika umefeli.
Kesho tutawafundisha wachambuzi kuchambua mpira.
Tutawafundisha namna gani Yanga inavyocheza kesho.